Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba wakati wowote kuanzia hivi sasa kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kutoa tangazo kubwa kuhusu hatima yake ambayo aliweza kuwasilisha dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Sote tunafahamu kwamba siku 14 zimeweza kukamilika ama zimeweza kufikia kikomo bila jibu lolote lile kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza. Na habari za hivi punde ambazo zimeweza kuachiliwa na msemaji mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Philip Etale ameweza kuweka wazi kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoa habari hizi. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, kupitia ukurasa wake rasmi Mheshimiwa Philip Etale ameweza kuchapisha kuhusu haja ya maafisa wa polisi kutoweka vizuizi katika barabara inayoelekea Ikulu. Mheshimiwa Philip Etale ameweza kuweka na kushinikiza ya kwamba maneno ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka hapo awali yataweza kutimia siku ya leo. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiendeleza rali za kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Pia siku ya leo imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutekeleza kile alichokuwa ameweza kuahidi wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja. Je, maoni yako ni yapi kuhusu kipindi hiki ambapo idadi kubwa ya Wakenya wanaposubiri tangazo kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.